Unaanzia kwa Oruma. Huenda tukaiona sasa hili linaenda kutimia kwa Simba kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ikiwa na wachezaji kama hawa ambao kina Joshua Mutale na wengine wengi ambao wamesajiliwa.
Wanasema unaweza kuota kuwa mwezi, ili ikishindikana unaweza kuwa hata nyota.
Kwa nyota.
Unaelewa? Yaani unaota kuwa mwezi ili hata ikishindikana, yaani una seti malengo makubwa ili hata kama yakishindikana utakuwa hujafeli sana. So unaelewa?
Ndio.
So inawezekana Simba wameseti hiyo target ya finali, lakini hata kwa mfano labda wakipata nusu finali ni kitu ambacho kinawezekana. Na of course wao kwenye target hiyo unawaelewa kwa sababu Simba imekuwa ni timu ya Champions League. Si ndio? Wameseti standard yao sasa hivi ni kawaida Simba hatua ya makundi, ni kawaida Simba robo finali. Sehemu peke yake ambayo wameshindwa ku break ni kwenda kwenye nusu finali. Na unakumbuka pia ilishindikana hata msimu ule ambao walitoka Champions League wakaenda shirikisho wakakwamia kwenye robo finali. So mimi sina shida na aina ya malengo ambayo wameset. Si ndio? Wanasema ndoto ziko free.
Shida yako iko wapi sasa? Wewe una shida na chochote?
Dream is free. Yaani unaruhusiwa kuota kuhusiana na chochote.
Chochote.
Umeelewa? So mimi sina shida na Simba wao kuset hiyo target, na of course wanaonekana kama wameanza upya kwenye timu yao. Wamesajili vijana ambao wana njaa ya mafanikio, wanataka kufanikiwa. Umeelewa? Wana kocha kijana ambaye na yeye mwenyewe ana njaa ya mafanikio, anataka kufanikiwa, hajashinda taji sehemu yoyote, ametoka huko alikotoka akiwa ni kocha msaidizi. Umeelewa? So Simba anaona huu mchanyato labda unaweza ukawavusha kwenye ile eneo ambalo wamelishindwa, kwa maana kuvuka kwenye hatua ya robo finali kwenda nusu finali, na why not kwenda kufika hatua ya finali.
Hoja inakuja Abisai ni kwa sababu zaidi ya wachezaji 13 klabu ya Simba imewasajili. Ni wachezaji ambao wanatazamwa pia kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Hapa ndiko tunakuta masuala ya chemistry, masuala sijui ya namna gani namna gani, nyinyi wachambuzi mnajua zaidi, biology, hadi civics,
Biology, historia, maarifa ya jamii.
stadi za kazi.
Maana umetaja chemistry tu. Masomo ni mengi.
Sawa, inawezekana ingali bado timu na kikosi cha wachezaji ambao ni wapya ndani ya timu. Ndani ya msimu huo huo watu wanataka fainali.
Moja ya sababu tunapenda mchezo wa mpira wa miguu ni surprise. Yaani wakati mwingine kitu kinatokea tofauti na ulivyotaraji, ulivyotamani au ulivyoona kinaweza kikawa. Kwa mfano Yanga alipofika finali ya kombe la shirikisho, kwangu mimi ilikuwa surprise. Sikuwa nimewaona, yes, kwa haraka kwa muda huo, kwa sababu na wenyewe walikuwa wametoka kwenye ujenzi wa timu msimu mmoja, msimu unaofuata tu pap wakaenda.
Hukutegemea.
Kama unakumbuka msimu nyuma yake walitolewa na Rivers United, wakaenda kwenye hatua ya ngumi kuwania makundi klabu bingwa, wakafungwa na Al Hilal Omdurman, wakaangukia shirikisho pap mpaka finali. Kwa hiyo hiyo surprise inawezekana kwa sababu mpira wa miguu una tabia hiyo. Lakini ukiniambia mimi nitumie utashi wangu, tathmini yangu ya kawaida, ukachero wangu, ufuatiliaji wangu kujibia kwamba je, inawezekana Simba kufika finali msimu unaofuata, mimi nitakwambia ni ngumu sana. Sitakwambia haiwezekani, nitakwambia ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya wachezaji ambao wamewasajili. Moja, hatujawaona Simba wakicheza, sawa, hatuwezi kumaliza maneno, lakini kwa nilichokiona tu kwenye attempt ya signing naweza nikazungumza kwamba daraja la wachezaji waliowatoa ambao wameshawahi kutuonesha kwamba walifikisha Simba hapa ambapo leo Oruma anasema Simba ni material Champions League, robo finali sio story. Watu wengi wamewatoa ambao walikuwa na role kubwa, the likes of Chama, Said Ntibazonkiza, Luis Miquissone, of course hakuwa na msimu bora, hakuwa na mchango mkubwa, lakini kwenye ubora wake aliwahi kuonyesha kitu. Hawa wamewapa thank you. Heart of Defense ilikuwa inaongozwa na Henock Inonga Baka, hawa wamewatoa, huyu amemuuza Inonga.
Lakini sasa replacement ya baadhi ya wachezaji na wengine waliowasajili, Amin Kanut naye ametoka ameenda JS Kabylie Algeria kuungana na Benchika. Kwa hiyo ukitazama new signing Deborah Fernandez hana uzoefu wa michuano ya Afrika. Timu yake imemaliza nafasi ya 8 Zambia. Lakini mtu kama Steven Okejepha kutoka Rivers ilipoishia robo finali ndio uzoefu wake huo wa kwanza, na yeye atakuja kutaka kujaribu Simba. Mtu kama Valente Nouma na yeye uzoefu wake sio mkubwa kwenye level ya club, japo Burkina Faso amekuwa akiitwa, yes, na yeye anahitaji kuexplore na age yake ya 24.
Jean Charles national team anacheza.
Kwa hiyo ukimtazama mtu kama Joshua Mutale ndio michezo ya knockout anaishia pale na Power Dynamos, haja progress na hakuwa na wonders performance. Wanasubiri kumuona atafanya nini. Mtu kama Steve Mukwala striker yule aliyomtoa timu ya taifa ya Uganda na klabu ya Ghana Atofo na yeye Afrika bado anahitaji kupata nafasi kuonyesha nini anacho. Kwa hiyo hao ni wachache waliowasajili ambao sijawaona kama wako daraja moja na wale waliowatoa au kama wamewazidi. Jean Charles amekuwa MVP ya ligi ya Ivory Coast, lakini bado Afrika hatujamuona. Kwa hiyo na yeye anahitaji time ku explore tumuone ana kitu gani. Chamou Karaboue beki wa kati, he is not daraja moja na Inonga kabisa. Inonga amemzidi mbali. Kwa hiyo tunasubiri kuona yeye atafanya nini. Kwa hiyo kwa hizo signing tu
Kuna kitu umekizungumza hapo, nataka nikibold. Usajili wa Simba ambao wamesajili sasa hivi, wachezaji wengi waliosajiliwa madaraja yao ni ya chini kwenye quality kuliko ambao wamewaacha Simba. Ndio maana yako mmoja mmoja.
ukiwafananisha jibu ni yes. Lakini ukiwatazama kama wenyewe ni wachezaji wa daraja la kati ambao wanataka kuexplore kwenda juu. Sasa juu bado hatujaona ameenda. Ila level ni daraja la kati kutokana na experience wise na level ya mafanikio. Ukifananisha na wale waliotoka utasema hawa kiwango chao cha chini huku walipotoka. Kama Chama wamemtoa kwenye top 12 ya wafungaji bora CAF muda wote yupo, huwezi kumfananisha na MVP wa Ivory Coast. Bana Jean Charles.
Jean Charles
Yes, Chama amefanya mambo makubwa sana alipokuwa Simba. Kama Kanuti naye alihusika, huwezi moja kwa moja ukamweka level moja na Deborah Fernandez, umeelewa? Au Okejepha ambaye ameingia for the first time.
au Jobe.
Jobesi wanazungumza kumtoa.
Anamaanisha alicheza angalau na ana daraja kubwa labda kuliko Mukwala.
No, kwa performance wise hapana. Hiyo siwezi kusema. Kwa hiyo hoja ya kwanza ni usajili waliofanya, unanifanya nisione rahisi kwamba wataipata kutokana na quality ya wachezaji. Hoja ya pili ni wapinzani ambao watakutana nao. Bingwa mtetezi Zamalek ni moja ya timu ambayo imefanya vizuri msimu uliopita, imekuwa bingwa. Of course madaraja kama yale yanakuwepo na wapinzani wengine hatujajua kwa sababu watadondoka kutoka kwenye knockout stage za CAF Champions League. Tukishajua
Silifutwa ile Abisai. Siku hizi hakuna kudondoka.
siku hizi hawadondoki, umepigwa
Siku hizi ukiondoka muondoka, yani unataka kumwambia Azam akipigwa na Pyramid adondoke huku.
na hata yeye angeingia isingekuwa kikwazo, lakini kwa hao waliokuwepo still naona wana game ya kumpa Simba mpaka kufika huko.
Huku anamalizia kule
Yes.
kufika huko. Oruma, pengine Simba sasa ukiitazama kuanzia idara ya goalkeeping mpaka idara ya shambuliaji, labda kuna mashaka sehemu ambako ukipatazama unaamini hii ndoto yao ya fainali mbona haiwezi kufika kama hawajarekebisha eneo hili. Kuna sehemu na mashaka napo ama tanki limejaa?
No, unajua Simba imeanza ujenzi mpya. Kwa hiyo vitu vingi tunasubiri tuone. Umeelewa? Lakini so far tu maswali mengi ambayo wadau ukiwasikiliza kinachozungumzwa ni kuhusiana na uzoefu, umeelewa, kuhusiana na umri, vitu kama hivyo. Lakini wazungu wana msemo wao mmoja, wanasema if you are good enough you are old enough. Tumeelewa? If you are good enough you are old enough. Yes, yani ndio maana unaweza kuona mtoto wa miaka 16 Lamine ana boss tournament kubwa kama Euro katika umri wa miaka 16. Umeelewa?
Ndio.
Yes, kwa sababu ya quality ambayo yuko nayo. Umeelewa? So kwa mfano ukifuatilia, ukisikiliza namna ambavyo wanamzungumzia mchezaji kama Jean Charles Ahoua, si ndio? Wanazungumza quality kwamba huyu ni Chama Clatous, si ndio?
Aliyechangamka.
Yes, ni Chama Clatous, lakini ana umri mdogo, si ndio? Ana addition ya kukava eneo kubwa, ana fiziki, yuko sharp, si umeelewa? Lakini bado ana brain ya Chama. Bado mimi niko na Simba kwa asilimia nyingi tu kwa kile ambacho ameenda kukifanya kwenye msimu huu wa usajili. Hawakwenda kwenye majina, wamekwenda kwenye quality ya watu. Msimu uliopita walifeli sana, walikwenda sokoni kwa ajili ya kwenda kusajili majina. Wanafahamu majina nani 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 nani, wanayo mfukoni. Si umeelewa? Majina yakawaangusha, na yaliwaangusha kwa sababu ni ile kwamba timu ilishaanguka, wakataka kuamka kwa haraka. Si umeelewa? Kumbe ukianguka unahitaji pia process, kwa sababu unapofika chini pale mzee unaweza kuwa kizunguzungu kidogo, mawenge mawenge.
Lazima ujiulize kwanza nani mkazi.
Sasa ukiamka haraka unaweza ukaanguka tena.
Ndio.
Umeelewa? Ndio ambacho kimewakuta Simba. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi wamerejea kwenye process sahihi kwamba timu ilikwenda chini, sasa haikuhitajika tena wote waende sokoni, kwa sababu ndo hao walikwenda kuchukua majina haya kina Fabrice, kina Babakar, kina Louis Nickinson, sio umeelewa? Hizo ni names ambazo walikwenda kwenye soko la usajili kwenda kuwasajili ili kuwarejesha haraka kwenye level yao. Sio umeelewa? So bila kujalisha kwa wakati huo haya majina yana substance ipi, yana quality ipi. So kwa sasa hivi wao walichoangalia sio mtu ana jina kubwa kiasi gani, si umeelewa, lakini ana quality ipi kulinganisha na mahitaji ambayo timu iko nayo kwa wakati huo. Si umeelewa?
Nakuelewa.
So ni project, ni mradi huu umeanza, na kama wameanza kuset standard za kufika finali ya shirikisho, manake watakuwa wanafahamu ni kwa kiasi gani, sawa, resources ambazo wako nazo zinaweza kuwaruhusu wao kuseti hayo malengo ambayo wako nayo. Again, Simba amekwenda sokoni kwenda kuja kusajili quality. Unaona kwa mfano mtu kama Abdulrazak Hamza.
Abdulrazak Hamza ndio.
Unajua mtu kama Abdulrazak Hamza, mtu akimwangalia anaona kama ni, unajua ni moja kati ya sajili ambazo Simba amezifanya, alafu hakuna yote aliyoshtuka.
Yeah. Sababu Mtanzania labda.
Umeelewa? I don't know, si kwa sababu ni Mtanzania, lakini Abdulrazak Hamza ni mmoja kati ya quality players, defenders ambao tuko nao hapa Tanzania. Anajua vizuri mpira wa nchi, amecheza Namungo, amecheza Mbeya City, amecheza KMC, sio umeelewa?
KMC
Baada ya hapo ameenda Super Sport. Na Super Sport sio kwamba tu eti alikuwa anakaa bench, Super Sport alikuwa anatwanga. Ukizungumza na watu, ukimtazama unaona hana siku nyingi sana, kwa sababu anaweza akacheza nafasi zote za nyuma. Namba 4, namba 5, 6, namba 6.
Namba 2, namba 6
Hayo ni maeneo yote ambayo Abdulrazak anaweza akayakava.
ucheze.
Umeelewa? Lakini ukiwasikiliza watu, hata kwa mfano ukiwasikiliza watu kwa nini wamehamaki usajili wa Lawi? Ah, bwana Lawi si nini nini, lakini inawezekana Simba kuachana na Lawi, si ndio? Usajili huu wa Abdulrazak Hamza waliofanya, kwangu naona utakwenda kuwa ni one of the best signings, na anamuona kwa nafasi hii ambayo anaipata Simba, si ndio? Siku sio nyingi hata pale kwenye center back pairing ya national team pale, si kwa Ibra Jobu,
Jobu. Unaamini anaenda kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba kwa sababu tayari kuna Che Malone na kuna mabeki wengine wapya wamekuja.
Nondo I believe ana huo uwezo, ana huo uwezo.
Karabu kwamba kaletwa aje akae benchi yule mwamba.
Kwani inaweza kaa nani Karaboue Chamou na Abdulrazak Hamza, kwa lazima aanze na Che Malone. Kumbuka huyu ni mwalimu mpya.
Ndio.
Umeelewa? Hajui chochote kuhusiana na Che Malone. Ameenda pre-season, aenda kawaone wote. Sawa, kwenye style ambayo anataka kucheza, huyu anaweza kanipa nini, huyu anaweza kanipa nini. So tusikalili eti kwa sababu Che Malone ana nafasi ambayo yuko pale ya wazi. No, inawezekana ikawa Chamou Karaboue, Abdulrazak Hamza. Hii ndio ikawa center back pairing ya Simba.
ya Simba.